Mtu aliyeokoka wakati mwingine kuna mambo hawezi hata kumweleza mtu, hawezi, ni mapito ya kwake yeye mwenyewe. Hivi mnajua kuna mahali unapita wewe peke yako, hupiti na mtu mwingine yeyote, unapita wewe peke yako. Mimi huwa nasema kuna majaribu yanaombewa kibali kabisa, kama majaribu ya Ayubu, shetani anaomba kibali kabisa, uniruhusu nimguse. Maana yake kuna ruhusa kabisa imetoka madhabahuni pa Mungu kusema okay, mguse. Sasa hapo maana yake unapita peke yako. Sasa kama unapita peke yako, ni waombaji tu ndio wanaweza kukubeba. Tukumbuke kuliombea kanisa la Mungu. Hata Paulo amesema, nadhani ni Waefeso sura ya 6. Hebu tusome hapo, Waefeso sura ya 6. Tuanze mstari wa 18. Twende mpaka mstari wa 19. Waefeso. Hebu tuangalie hapo, Waefeso sura ya 6. Hebu tusome mstari wa 18 na wa 19. Aliyeona asome, nisaidie. Aliyeona hapo, soma tafadhali. Waefeso sura ya 6. Hebu tusome mstari ule wa 18 na mstari wa 19, tusome hapo.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 18 na wa 19. Neno la Mungu linasema, kwa sala zote na maombi mkisali kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Anasema